Hello beautiful people, it's your boy ONEMIGEL Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchemka kwenye mtandaoni. Na guys, you won't believe what's going on on internet just after Oga Obinna ameweza kufika pale hivyo kwenye page yake na kisha kuweza kushare post fulani pale hivyo that imewacha a lot of people wakiwa na ushangao sana. Na guys, najua that mnajiuliza maswali mingi sana because kwenye mtandaoni there's a lot of things that zinafanyika pale hivyo, na niliwaambiaga that saa zingine kwenye mtandaoni kuna some of the things ukiona unafaa ufanye uchunguzi zaidi before ureact, because kuna some of the things unaweza react ama unaweza ona like mtu mwingine ni mbaya ama anafanya kitu mbaya na kumbe hatafanyi kitu mbaya, like ni content tu ama ni mambo zenye zimeweza kupangwa behind the scene. Niliwaambiaga that kwenye mtandaoni sio kila kitu yenye unaona pale hivyo ni real. Sio kila kitu ama kila mtu mwenye anapigana na mwenzake, ama for those people wenye pengine ma couples, unaweza ona watu wameachana na kumbe wanapiga tu shughuli zao. Yeah, so even the content ukua, so pia sio makosa yao because hiyo ni part of content creation. So nimeona some of the posts that zimekuwa zikienda viral sana pale hivyo kwenye mtandaoni, na the post zinabongelea sana story ya Oga Obinna and Dem wa Facebook. Yeah, I know a lot of people wamekuwa wakitarajia na a lot of people wamekuwa wakingojea a lot of things kutokana na kutoka size za Obinna na pia kutoka size za Baby, because kusema kweli toka ile story yenye iliweza kufanyika last month but one ya Obinna and Baby, kumekaa sana bila these two people pengine kubonga hizi mastori pale hivyo kwenye mtandaoni, na there's a lot of people wenye wanaulizia that manze, ni ukweli hizi vitu ziliweza kufanyika, because after ile interview ya Alex Mwakideu and also Dem wa Facebook, kumekaa sana sijaona anything that Baby pengine ameweza kupost pale hivyo kwenye page yake kuhusiana na hii story after Obinna aliweza kureact, na pia sijaona Obinna akiendelea kubongelea hii story. Na guys, kuna kitu yenye pia nataka niwakumbushe. By the way, Baby ameanza show fulani pale hivyo na ni amazing. Yeah, for those people wenye, because watu wamekuwa wakingojea sana the other show, the weekly show, not the weekly show, inaitwaje, Umbea yenye Baby alikuwa anafanya after aliweza kuacha kufanya the weekly show with Oga Obinna. Umbea ilianza kushika sana, but I don't know why Baby aliweza kuchange to the weekly roundup, because hizi show yenye anafanya ni the weekly roundup, na the show inakam iko fiti, iko best, so siwezi sema that ni show mbaya. Show iko best na idea iko sawa, because pia saa zingine pia lazima upee watu different taste of content. Na saa zingine pia unapata like mafans wana request sana, wanataka kuona kitu fulani. Nakumbuka sana time yenye Baby aliweza kustop kufanya the Umbea, a lot of people waliweza kuleta noma sana because the Umbea ilikuwa inakamisha ile vibe yenye ilikuwa pale hivyo kwenye the weekly show, because guys, mnajua the way weekly show ilikuwa imeshika. The show ilikuwa amazing by the way, na mimi nilitarajia sana, na mimi I'm one of the supporters wa Obinna and also supporter wa Dem wa Facebook mwenye alikuwa anatamani sana kuona these two people wakiweza kurudiana pamoja na pia kuweza kufanya kazi pamoja, because niliona something that ilikuwa ndani yao na tumekuwa tunajua penye these two people waliweza kutoka. Kuna time guys, mnakumbuka vizuri, Baby karibu give up because of hizo ma comments zenye zinakujanga pale hivyo, hizo ma trolls ni nini, vitu kama hizo. Yeah, ikwangi rahisi. Na I know pia kuna some, wajua saa zingine inakuangaje kwenye once wewe ni content creator, kuna kuwaga na lot of things that sisi kama content creators hatujuangi. Unaona huyu mtu mwenye anakutusingi, mtu atakutusi na kenye itafanya endelee kukutusi, pengine wewe sasa uanze pia kumtusi back ama uanze kurespond kwa matusi zake vi negative. But mtu akikutusi na ukuje vi positive, hata yeye mwenyewe ataturn akuwe fan wako. Na hiyo ndio kitu yenye Baby and also Obinna waliweza kufanya. And that's why Obinna and Baby after kutusiwa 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 pale hivyo kwenye mtandaoni, ilifika time fulani tena those people wenye walikuwa na watusi wakaturn wakakuwa mafans wao. Na hadi saizi, hadi leo hii mnaweza ona hata the way Baby alikuwa anafanywa pale hivyo kwenye mtandaoni, vitu ziliweza kuchange by the way. Kila kitu iliweza kuchange, na and that's why mliona like, oh, just saa zingine unajiulizanga that siri ni gani manze, like this girl akianza anza mambo ilikuwa haikuwa inaenda fiti, but kufikia hapo hivyo katikati vitu zikaweza kuchange automatically. The first thing ni kujiamini. The second thing, ukiwa na dream yoyote Usiwahi kubali kitu yoyote ikustopishe katikati ya barabara, because ikikustopisha ama something ikifanyika ama utusiwe uweze kustopia katikati, itaonyesha yule adui wako au uko weak. Na hufai kuonyesha adui wako that uko weak. Unafaa ukuwe strong na unafaa ujiamini, na kama ulianza kitu fulani, kii inakuwa tu moja. Mimi nasemanga that ukianza, unaanzaga ukiwa na dream fulani ama ukiwa na goal fulani, na ukianza usiwahi kubali kitu yote kustopishie katikati. Endelea venye ulianza na kila kitu itakuwa best, because pia Mungu hawezi kuacha. And that's why mliona like Team Baby mliweza kuingilia pale hivyo katikati. Ni Mungu aliweza kuwasukuma pale, akasema that huyu msichana wangu amekuwa akistruggle sana, because Baby ametoka mbali, by that kusema kweli ametoka mbali, na Mungu angekubali that njia iweze kufunguka ama aweze kuinua msichana wake hadi level fulani, alafu tena ikifika ile level vitu zingine ziweze kufanya aweze kurudi chini. Na hata Obinna wenyewe mmeona the way watu wamekuwa wakimpiga matusi pale hivyo kwenye mtandao. Some of the people by the way walikuwa wanasema that Obinna alikuwa anatumia Baby kupata fame, and some of the people pia walikuwa wanasema that Obinna alikuwa anatumia Baby kushow watu that wanapendana lakini ni fake relationship. Saa zingine pia tunafaa kuelewa kwenye mtandaoni kuna content yenye lazima ushikane na mtu fulani, na kitu yenye tunafaa pia kujua that sisi wote ni kutafuta, ndio inafanya hizi vitu zote tunafanya. Content creation inamaanisha like kuna some of us hatujuangi the way this thing was na work. Sio lazima ukuje pale hivyo kwa mtandaoni na mtu wako mreal eti ndio sasa ikuwe like ni kitu fiti, na unaweza vibe na anyone mwenye mna vibe pamoja, mnaweza act kama lovers, but ya Obinna and Baby ilikuwa different. Hii kitu I hope kuna tu siku mtakuja kuelewa. Yeah, because Baby ashai explain some of the things, Obinna pia ashai kujanga kwenye mtandaoni akaweza kuexplain. So sio hivyo, sio vile tulikuwa tunafikiria that ni watu tu walikuwa wanafanya content, no. So kuna something that Obinna ameweza kupost pale hivyo kwenye page yake, na imekuja tu baada ya the other post that aliweza kupostingi after ile mambo yake na Dem wa Facebook iliweza kwenda viral pale hivyo kwenye mtandaoni. No, a lot of people waliweza kubonga. Sisi ni wanadamu, kubonga naye ni lazima, na saa zingine pia hata tukibonga pia tusichambe mtu sana. Yeah, tukue tu positive. Yeah, because nakumbuka the other day after Obinna aliweza kupost video yake na Dem wa Facebook, kuna some of the people wali comment design fulani. Acha nisiingilie hapo. But something that Obinna ameweza kushare pale hivyo kwenye page yake inaonyesha ile yani upendo yenye alikuwa nao kwa Baby. Yeah, na pia inaonyesha that there are some of the things that anaona zinafanyika kwa Baby zenye apendi. Na guys, mnajua vizuri that Obinna hajaipenda kuona Baby akipitia some of the things that sio poa, na hajaipenda pia kuona Baby maisha yake watu wakimsumbua, na pia hajaipenda because anajua Baby vizuri. Mnakumbuka the other day Obinna aliweza kuja kwenye mtandao na akaweza kusema aje, kuna siku Baby alikuwa analia sana because of hizo macomments zenye zilikuwa zina flow pale hivyo kwenye mtandaoni za matusi na nini vitu kama hizo, but aliweza kumbongesha, akaweza kumwambia that penye tulitoka na dream yenye tuko nayo hakuna ku give up, hata kama kuna nini lazima tuendelee na lazima tutafika place yenye tunataka. Na something that Obinna ameweza kupost pale hivyo, I think ikifanya kazi itakuwa best because inaonyesha like I think kama Obinna akiweza chukua Baby waendelee kufanya kazi, ama like waendelee tu kufanya kazi, hata kama ataweza kupea Baby some ideas about the way walikuwa wanapeana ideas, because hiyo time walikuwa pamoja walikuwa wanapeana ma different ideas, itakuwa best na itaweza sana by the way. So let's see, ama let's wait and see kama Obinna kuna something that anatuandalia pale hivyo, because the post that aliweza kushare pale hivyo kwenye page yake ya IG inaonyesha vizuri that kuna venye pengine anataka warudi wafanye kazi pamoja, ama kuna venye anataka kuonyesha Baby some of the things, na I think ni surprise because saa zingine pia sio lazima tu uweke vitu wazi once, lazima pia ile design ya kusurprise watu ndio at least pia ikuwe amazing kiasi. So mambo ni mambo, na nitakuwa nawapea new updates about new things that zinafanyika pale hivyo kwenye mtandaoni. Up to there, thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe, leave a comment and share.
Bye bye and see you in the next video.